Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu uko pamoja nasi mahali hapa. Mungu, ninaomba sawa sawa na mapenzi yako ukaseme nasi vile ulivyokusudia na ukatujaze Roho yako Mtakatifu vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Leo nataka tu tujifunze vitu vichache. Ni vitu gani utavipokea Roho Mtakatifu akijaa ndani yako? Ni vitu gani utavipokea Roho Mtakatifu akijaa ndani yako? Nitafundisha tu kwa dakika 10, 15 hivi, alafu tutaingia kwenye maombi. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bali Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Huu mstari nilishtuka sana kuona hichi nilichokiona, kwa sababu nilikuwa nausoma sana siku nyingi na sijawahi kukiona hichi kitu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo kuna roho ambayo unaweza ukapewa. Kuna roho ambayo unaweza ukapewa ikakupa woga. Anaposema hakutupa roho ya woga, manake ni roho inayotoa nini? Woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata roho na ikaleta woga kwenye maisha yako. Na neno la Mungu linasema kwamba Mungu huwa hatoi roho ya namna hiyo. Haleluya. Mungu huwa hatoi roho itakayokupa woga. Huyu ni Timotheo anaambiwa na Paulo baba yake wa kiroho kwamba ichochee, ukisoma ule mstari wa juu yake pale, ichochee karama iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Alafu anamwambia maana Mungu hakutupa roho ya woga. Manake Timotheo alikuwa ni mwoga. Alikuwa ni mwoga. Kwa hiyo Mungu anamwambia hicho kitu sio cha Mungu. Linasema kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Kuna woga ambao alikuwa anatembea nao Timotheo. Na akaona kabisa, Paulo akaona kabisa hiyo roho ndani yake. Akamwambia namna hii hawezi kafika. Kwa hiyo natakiwa nikuombee uchochee. Alafu anaendelea kusema, anasema kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali sasa angalia roho ambayo Mungu anakupa inafanya nini? Haleluya. Anasema bali roho ya nguvu. Anasema bali ya nguvu, manake Mungu akikupa roho, kuna kitu kinatokea ndani yako. Unapata nguvu. Kuna nguvu ambazo ulikuwa huna, ghafla unapata ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikupa roho, cha kwanza kitakachotokea ndani yako, kuna nguvu utazipata. Na hizi nguvu Mungu atazitumia kukusaidia wewe kufanya mambo kwa standard na kwa ukubwa ule ambao amekusudia yeye. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Mungu hatoi roho ya woga, ila anatoa roho ya nguvu. The spirit of power. He gives you power. Haleluya. Ninaona maisha ya mtu yakibadilika siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Baada tu ya ibada ya siku ya leo, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaogopa kuvifanya. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaogopa kuchukua step. Lakini baada tu ya ibada ya leo, kuna nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Ghafla utafanya hivyo vitu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua na ukapata woga ndani yako. Lakini siku ya leo kuna uwezo wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako. Ghafla utaanza kuvifanya hivyo vitu kama vile kilikuwa ni kitu rahisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezo wa Roho Mtakatifu utashuka juu yako. Haleluya. Haleluya. Hajatupa Roho Mtakatifu, Mungu hatupi roho inayotupa woga, anatupa roho inayokupa nguvu. Haleluya. Lakini neno la Mungu linasema pia ya kwamba na ya upendo, sio tu ya nguvu, Lakini anakupa na roho ya upendo. Kwa sababu kama una anointing, haijalishi una upako kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, kama huna upendo hautazaa matokeo yale Mungu alikusudia. Hili ni somo refu sana, ningesema nifundishe lote hapa, tunaweza tusifanye chochote, tukajifunza tu. Haleluya. Haleluya. Okay. Somo langu lote na summarize yako kwenye mstari ili tupate nafasi ya kuomba. Haleluya. Okay. Chochote unachokifanya bila upendo hakifanikiwi. Najua utanishangaa, lakini ndo nataka nikwambie. Chochote unachokifanya bila upendo hakifanikiwi. Fungua kitabu cha Wakorinto. Wakorinto sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa kwanza na wa tatu. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Alafu anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Naomba nisikilize kwa makini. Huyu mtu anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu. Anapoongea lugha za wanadamu, manake anasema huyu mtu anaweza akaongea lugha za binadamu yoyote aliyopo duniani. Alafu anasema na lugha za malaika. Anasema kama sina upendo, mimi ni shaba iliyao, tena ni upatu uvumao. Unapoongea na watu, lengo lako ni nini? Wapate ujumbe. Haleluya. Anaposema kwamba kuongea lugha za wanadamu, manake kuna kitu anataka kufikisha kwa wanadamu. Unapoongea na wanadamu, kuna message unataka kuiachilia, kuna ujumbe unataka kuachilia. Lakini anasema utakapokuwa unafanya hivyo, kama huna upendo, ni kama mtu anayegonga chuma. Anaposema kama shaba iliayo, manake anasema kama vile unagonga chuma. Chuma chochote kikigonga, ile sauti yake haina maana yoyote. Haleluya. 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 Kwa hiyo nini anataka akuonyeshe hapo? Nguvu ya mtu kusikia na kutekeleza unachokisema haipo tu kwenye kusema, ipo kwenye upendo ulionao unaposema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini anasema nijaposema kwa lugha za malaika. Kumbe unaweza ukasema kwa lugha za malaika. Malaika wana lugha. Ndio maana ni muhimu sana kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukanena kwa lugha za malaika, ukacommand angels wakaenda kufanya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya. Biblia inasema malaika ni watumishi wanaotutumikia sisi watakatifu tuliopo sisi hapa duniani. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati mwingine unaponena kwa lugha, unaongea lugha za malaika, una command angels katika ulimwengu wa roho. Na wale angels wanaenda kufanya, na wale malaika wanaenda kufanya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma habari za Ibrahim anavyotaka kumsaidia mwanae kupata mke, alimwambia mtumishi wake aende mpaka nchi ile ambako Ibrahim alitokea, aende akamletee mtoto wake mke, na akamwambia malaika wa Bwana ataenda mbele yako. Maanake malaika kumbe huwa wanatangulia kwenye njia zetu. Lakini wanatangulia kwenye njia zetu kwa namna gani? Pale tutakapoongea kwa lugha za kwao. Haleluya. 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 Anasema nijapo nena kwa lugha za malaika. Maanake unaweza ukaongea kwa lugha za malaika, lakini angalia, malaika hata kama ukinena kwa lugha zao hawatakusikia kama una upendo. Haleluya. Haleluya. Malaika hawasikii tu lugha zao, wanasikia hiyo lugha imetoka katika nini? Imetoka katika upendo au imetoka katika kitu kingine. Ndio maana anasema nijapo nena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi ni upatu uvumao. Manake itakuwa ni kelele mbele za malaika. Wanakuelewa lakini wanasikia kelele pia. Haleluya. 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 Kule nyuma wanasikia. Kwa Haijalishi unafanya kitu gani, unahitaji upendo. Unahitaji upendo. Lakini anasema pia kwamba nijapokuwa nina unabii wote, nijapokuwa nina maarifa yote na imani timilifu, mimi si kitu. Kwa nini awe si kitu wakati ana maarifa yote, wakati ana imani yote, wakati ana unabii wote? Bwana Yesu asifiwe. Hata huku mnaweza mkaja mkakaa. Kaeni tu hata huku. Hata huku sogeza. Unaweza ukawa na imani ya kutosha. Unaweza ukawa na prophetic ya kutosha. Unaweza ukawa na maarifa ya kutosha. Lakini hayo maarifa hayawezi kukusaidia chochote. Hiyo imani haiwezi kukusaidia chochote kama haina upendo. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute tu kuwa na unabii, lakini usitafute tu kuwa na maarifa, usitafute tu kuwa na imani, tafuta upendo. Utakapokuwa na upendo alafu ukawa na hivyo vitu, vinaleta matokeo. Haviwezi kuleta matokeo kama wewe una imani, una maarifa ya kutosha, una prophetic ya kutosha. Ukiwa na hivyo vitu haviwezi kuleta matokeo. Ndio maana Biblia inasema mimi si kitu, manake asifu huna chochote. Yaani unakuwa navyo hivyo vitu lakini huna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay, ukiendelea tena mstari unaofuatia, neno la Mungu linasema nijapouza vitu vyangu vyote nikawapa maskini, au nikautoa mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Naomba sikiliza kwa makini hapa. Neno la Mungu linasema hainifaidii kitu, maana yake sifaidiki nacho. Okay, huyu mtu anatoa mali zake zote. Anatoa mali zake zote. Pamoja na kutoa mali zake zote hafaidiki na kitu. Kumbe ukitoa unatakiwa ufaidike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kumbe nikitoa natakiwa nifaidike. Lakini kinachofanya nifaidike sio kutoa. Naomba nisikilize kwa makini. Yaani hapa ndo tumekwama watu wengi, ndio maana tunatoa sadaka hatupokei. Kwa sababu wengi tunatoa ili tupate, si ndio? Lakini kanuni ya kutoa haiko hivyo. Kwa sababu anasema kama huyu mtu, kumbuka huyu mtu ametoa kila kitu sasa. Kama ametoa mali zake zote, na kama ametoa, ameamua na yeye kuungua moto. Alafu Mungu anamwambia hafaidiki na chochote. Maana yake kuna shida hapo. Haleluya. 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 Kinachofanya upokee unapotoa sio kutoa, sio amount unayotoa. Naomba nisikilize kwa umakini, utapata kitu cha kusaidia hapo. Kinachofanya utoe, I mean kinachokufanya upokee baada ya kutoa, sio kutoa unachotoa. Haijalishi ni kikubwa kiasi gani. Ndio maana watu wengi wako confused. Kwa sababu wamefundishwa nikitoa natakiwa nipokee. Okay, sawa sawa. Lakini nakuonyesha kitu kingine. Wamefundishwa hivyo, lakini wengi wanakuta wanatoa hawapokei. Wewe mwenyewe ni shahidi. Umetoa mara ngapi ukitaka upokee kitu na hujapokea? Ah, nadanganya. Nadanganya. Wewe hujatoa, Mungu nisaidie nipate kitu fulani, na stili hujapata. Kumbuka huo mstari, ukiona hivyo kumbuka huo mstari. Neno la Mungu linasema hata nikitoa mali zangu zote, lakini pia nikatoa mwili wangu uchome moto, hainifaidii kitu. Manake kutoa kama kutoa hakukufanyi upate vitu kutoka kwa Mungu. Mungu hakupi vitu kwa sababu umetoa. Haleluya. Lakini unatoa katika hali gani? Haleluya. Biblia inasema nikifanya hivyo kama sina upendo hainifaidii kitu, manake sipati faida yoyote. Kwa faida unaipata pale utakapotoa unachotoa ukiwa na upendo. Haleluya. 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 Ndio maana Mungu hakumtoa mwanaye Yesu ili atupate sisi. No, kasoma Biblia. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Kilichomfanya atoe sio kutaka vitu. No. Kilichomfanya atoe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa ukitaka vitu kutoka kwa Mungu, using'ang'ane sana kutoa. Using'ang'ane kwanza. Naomba nisikilize hii sentence. Using'ang'ane kwanza. Kitu cha kwanza unachotafuta ukitaka kutoa sio kutoa kwanza. Kitu cha kwanza unachotakiwa kutafuta ni upendo. Haleluya. Haleluya. Tafuta kutoa, tafuta kumpenda Mungu. Na ukishampenda Mungu, kutoa kunakuja automatic. Na ita change namna yako ya kutoa. Hutatoa ili upate kitu. Okay. Unajua kuna tofauti ya mtu anayetoa ili apate kitu na mtu anayetoa kwa sababu anakupenda. Ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikitoa ili nipate kitu, naangalia kwa amount hii nitapata kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa kwa sababu ya upendo, nitatoa kama Mungu alivyotoa. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Pale haongelei tu kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, anaongelea pia ni kwa kiwango gani Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi hii. Asemi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Anasema kwa jinsi hii. Hii ipi? Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kitakachokufanya utoe kitu cha pekee kwenye maisha yako sio kwa sababu nataka vitu, ila kwa sababu nampenda huyo mtu, ila kwa sababu nampenda Mungu. Unanielewa? Kitakachokufanya utoe kitu cha pekee kwa Mungu sio kwa sababu unataka vitu, ila kwa sababu unampenda Mungu. Haleluya. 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 Sasa angalia, kama Mungu anapokupa vitu hakupi kwa sababu anataka kitu fulani kwako, na wewe hutakiwi kumpa Mungu vitu kwa sababu unataka kitu fulani kwanza. Cha kwanza unatakiwa utoe kwa sababu unampenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukitoa kwa sababu unampenda kwanza Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, si ndio? Lakini mstari wa 21 anasema kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndio anayenipenda, si ndio? Si ndio? Lakini anasema pia na kwa sababu ananipenda mimi na Baba tunampenda. Na kitu gani tunafanya? Tutakuja kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ka principle kazuri sana hapo. Kama kinachomfanya Mungu kutoa ni upendo. Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, si ndio? Ndio maana akatoa. Kwa hiyo kama kinachomfanya Mungu kutoa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, na neno la Mungu hapa linasema hivi, mtu anayezishika amri zangu, mtu aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndio anayenipenda. Na kwa sababu ananipenda na mimi nampenda. Unaelewa sasa maana yake? Unapata kitu hapo? Hem nirudie tena. Hem nirudie tena. Nasema hivi, kama kinachomfanya Mungu atoe vitu kwangu ni upendo. Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa, si ndio? Kwa hiyo Mungu akikupenda anatoa. Haleluya. Na sikiliza. Mungu hawapendi watu level moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ule upendo Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini kuna upendo mwingine. Kuna dimensions za upendo. Mungu kweli anatupenda kama viumbe vyake, lakini kuna watu wanapendwa zaidi na Mungu. Nisikudanganye. Usifikiri tunapendwa sawa. Kwa sababu anasema mtu akizishika amri zangu, mtu akiwa na amri zangu na akazishika, huyo ndiye anayenipenda. Na kwa sababu ananipenda na mimi na Baba tunampenda. Kwa hiyo asiyezishika amri zake, aina hii ya upendo kwa Mungu hapati. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Okay. Kwa hiyo sasa kama mimi nikimpenda Mungu, kama mimi nikazishika amri za Bwana, maana yake nampenda Mungu. Na kwa sababu nimefanya hivyo, Mungu hana namna. Neno lake linasema nikishika amri zake nakuwa nampenda, na kwa sababu nimempenda na yeye atanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama akinipenda, unafikiri nini kitatokea? Atatoa. Roho Mtakatifu nisaidie kuelezea hapa. Naomba nisikilize kwa makini. Kinachomfanya Mungu atoe ni upendo. Kwa hiyo usitafute kwanza upate vitu vya Mungu. Tafuta kwanza kumpenda Mungu. Kwa sababu Mungu akijua unampenda, naye atakupenda. Na kwa sababu amekupenda, hana namna, atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Atatoa. Ukiona kuna mtu anakuambia anakupenda hajaitoa, mwongo. Mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona una wadada mnao date na watu, kama huyo mtu hajai kukupa hata vocha, anakudanganya. Serious. Serious kabisa, anakudanganya. Mtu yoyote anayekupenda atatoa. Kwa hiyo sasa, kitu gani tunatakiwa kutafuta kabla ya kutoa kwa Mungu? Kama yeye kabla ya kutoa alikuwa na upendo kwanza. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwa na upendo kabla ya kutoa. Kinachotufanya kutoa, cha kwanza kinachotakiwa kitufanye kutoa ni upendo, sio vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukienda namna hii utaona matokeo kwenye utoaji wako. Utaona matokeo kwenye utoaji wako. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto sura wa kwanza 13 mstari wa mwisho kabisa. Anasema basi vinavyodumu ni imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu ni nini? Ni upendo. Haleluya. Haleluya. Manake imani without love is nothing. Tumaini without love is nothing. Ni useless. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa siku zote tafuta kumpenda Mungu. Na unampendaje Mungu? Unampendaje Mungu? Kwa kuzishika amri zake. Okay. Kuna amri general na kuna amri specific. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amri ambazo Mungu amewapa watu wote, Wakristo wote wanatakiwa washike. Lakini kuna amri ambayo Mungu amekupa wewe. Na hiyo ndio inayo pia inatutofautisha. Kwa nini Mungu akupende zaidi kuliko mwingine? Kwa sababu ule mstari nafikiri ni wa 17 anasema azishikaye amri zangu ndiye anayenipenda, si ndio? Ndiye anayenipenda. Kwenye kile kitabu cha Wakorinto. iPad yangu iko wapi? Okay. Iache tu. Anasema azishikaye amri zangu ndiye ananipenda. Lakini mstari wa 21 anasemaje? Yeye aliye na amri zangu, akaweka mkato, na kuzishika, huyo ndiye anayenipenda. Na kwa sababu ananipenda, mimi nampenda na Baba atampenda, nasi tutakuja tutajidhihirisha kwake. Kwa hiyo ile ya kwanza ni amri kila ambazo Mungu anataka kila Mkristo ashike. Hii ya 21 ni amri kwa ajili yako. Ndio maana anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndo ananipenda. Hajasema yeye azishikaye amri zangu peke yake. No, no. Amesema yeye aliye. Kwa hiyo kumbe kuna kutafuta amri za Mungu. Ni kitu gani Mungu amecommand kwenye maisha yako? Kwa sababu angalia, wakati Yesu anataka kuondoka, alimwambia Petro, Petro wanipenda? Petro akamwambia nakupenda. Akamwambia lisha kondoo zangu. Ishara ya kwamba wewe Petro unanipenda sitaiona tu kwenye maneno, utakapokuwa unalisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kwa Petro, si kwa wewe mfanya biashara. Haleluya. Kwa hiyo Petro akaenda akaanza kukomaa kwenye biashara, amesahau kabisa kulisha kondoo. Hata kama anatoa sadaka, Mungu ataona hampendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema Petro wanipenda, lisha kondoo zangu. Kuonyesha unanipenda, shika amri yangu hii ya kulisha kondoo zangu. Shika amri yangu hii ya kulisha kondoo zangu. Mungu amekuamuru nini wewe? Na nini unafanya? Pale unapofanya kile ambacho Mungu amekuamuru, Mungu anatafsiri ya kwamba unampenda. Lakini kama hufanyi kile ambacho Mungu amekuamuru wewe specific, Kwa Mungu maana yake nini? Anasema asiyelishika neno langu huyo hanipendi. Nakwambia waziwazi ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, ishara ya kwanza Mungu atakayeona ya kwamba wewe unampenda ni utakapoanza kutafuta amri zake. Mungu amecommand nini kwenye maisha yako? Kwa sababu anasema yeye aliye na amri zangu. Maana yake nini? Lazima awe nazo kwanza. Na huwezi kuwa nazo hizo amri kama hujazitafuta. Ndio maana anasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao wataniona. Haleluya. Haleluya. Kwa ishara ya kwanza kwamba Mungu unampenda, atakapoona umeanza kumtafuta, kutaka kujua amekuamuru ufanye kitu gani. Kama hujui amekuamuru ufanye kitu gani, hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba kuna namna hujamtafuta. Na kwa nini hujamtafuta? Kwa sababu anasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofanya umtafute Mungu ni ule upendo ulionao ndani yake, si ndio? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakusema tu asishikae amri zangu. Mungu anaangalia wewe unampenda kuanzia wapi? Kuanzia pale unapoanza kumtafuta, kutaka kujua Mungu, mimi sitaki tu kufanya vyovyote duniani, nataka nijue umeniumba nifanye nini hapa duniani. Utakapoanza kutafuta namna hiyo, Mungu atakachokuwa anakiona, signal ambayo Mungu atakuwa anaiona, ataona ya kwamba unampenda. Sikiliza, usiishi tu maisha holela holela. Kuna kitu Mungu ambacho kuna amri ambayo Mungu amekucommand wewe specific. Mungu amekuamuru ufanye nini? Mungu amekuamuru ufanye nini? Hii tunaenda kwenye maisha ya kawaida, lakini pia unapokuwa hapa kanisani, Mungu amekucommand ufanye nini? What did God command you? Mungu amekucommand ufanye kitu gani? Kama hujui, isikusumbue sana naposema hivi kama hujui. Lakini kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuanza kutafuta, kujua Mungu kuna amri gani umeweka kwenye maisha yangu? Kuna amri gani Mungu umeweka kwenye maisha yangu? Watu wanasema, mtumishi, hivi ni somo la Roho Mtakatifu kweli? Ni somo la Roho Mtakatifu, utanielewa na kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ni somo la Roho Mtakatifu, utanielewa tunakwenda. Kwa sababu ukishaanza kumtafuta Mungu, kutaka kujua kitu gani amekuumba ufanye, Mungu anatafsiri unampenda. Ndio maana nimekwambia hakusema tu azishikae amri zangu, anasema yeye aliye nazo. Manake kumbe kuna kuwa nazo, manake lazima uzipate. Kwa hiyo ukianza kutafuta namna hizo, kutaka kujua Mungu amekuamuru ufanye kitu gani, Mungu anatafsiri upendo. Na ukishafika hatua hiyo, Biblia inasema sasa azishikae. Kwa hiyo kama Petro, yeye alivuka hatua moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna hatua nyingine. Ndio maana anamwambia Petro, wanipenda, lisha kondoo zangu. Maanake uanze kufanya hicho ambacho sasa angalia, ukianza kufanya hivyo, Mungu anaona unampenda. Na kwa sababu unampenda, anakuja anajidhihirisha kwako. Anatoa kwako, kwa sababu kinachomsukuma Mungu siku zote ni upendo. Kwa hiyo atatoa. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Manifestation ya Mungu kwenye maisha yako haipo kwa wewe kufanya vitu vingine vingine. Ipo kwa wewe kufanya vitu ambavyo Mungu amekuitia uvifanye. Kwa sababu unapofanya hivyo utakuwa unampenda. Na kwa sababu unampenda, anasema nasi tutakuja na kujidhihirisha kwa Mungu. Na unatamani Mungu jidhihirishe kwenye jidhihirishe. Ni kuhangaika tu wakati mwingine. Tafuta kukaa kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Utakapokaa, nguvu za Mungu zitakuwa zinajifunua tu kwenye maisha yako. Wewe Mungu amekwambia ukafungue biashara sehemu fulani, na una uhakika Mungu ndo amekuamuru. Mimi nakwambia hata kama kuna wachawi pale, hiyo biashara itakuwa tu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya hiyo biashara ni unampenda Mungu hapo. Na kwa sababu unampenda, na yeye anakupenda. Ukitaka kujua mwanaume ana nguvu kiasi gani, cheza, leta mzaa kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka sisi pia, si unajua sisi wote ni mabwana harusi kwa Bwana. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa kama unampenda Mungu na yeye Mungu anakupenda, alafu mtu anakuja, unafikiri kinatokea nini? Haleluya. Tulikuwa tunaenda mahali fulani, na tulipofika pale Kuna kijana mmoja alikuwa anaongea na binti pale. Najua angekuwa peke yake angeondoka tu chapu, maana tulikuwa na gari. Lakini yani anajikakamua, hatoki njiani. Nikasema naelewa hiki kitu kinachoendelea. Haleluya. Hataki kuona mdhaifu. Hakuna mwanaume anataka kuona kuonekana mdhaifu mbele ya mke wake. Hakuna. Ndio maana ukienda nyumba ya mtu afu anza kucheza cheza pale, atataka yeye kwanza afe ndio ufanye vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama mwanadamu anaweza kufanya hivyo, na sisi ni bwana harusi wa Bwana, unafikiri Bwana atafanya nini? Anajua kabisa huyu ananipenda na mimi nampenda. Hey. Hey. Maana afe kwanza Mungu. Sasa Mungu sasa anakufaga Mungu sasa. Haleluya. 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 Kwa hiyo kitu chochote unachokifanya nje ya upendo hakileti matokeo. Hakitaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi 5:5.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na natumaini halitatayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo kumbe kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, watu wengi wanajua Mungu anatupenda, wanajua Yesu anatupenda. Wengi sana, wachache sana wanaojua kwamba Roho Mtakatifu pia anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini si tu Roho Mtakatifu anatupenda. Kuna kitu anakifanya. Huwa anamimina pendo ndani yetu. Si tu kwamba ule upendo Roho Mtakatifu alionao anatumia kutupenda, lakini pia ule upendo huwa anaumimina ndani yetu na sisi tuweze kupenda. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu anamimina ndani yetu pendo ili pia na sisi tuweze kupenda. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kwamba umepungukiwa kujaa Roho Mtakatifu ndani yako, unapoanza kuona vile vitu ambavyo Mungu alikuumbia uvipende, umeanza. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu akija ndani yako, nimekwambia pale, anakupa nguvu. Lakini kitu kingine nini? Anakupa kupenda. Ukiona umeanza kushukashuka kumpenda mume wako, sasa unaelewa maana yake nini. Haleluya. Nimesema mume wako, sijasema huko nani kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu huko kwingine garantia hadi uvike pete. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Mungu alikuagiza ukifanye, alafu ghafla umeacha kukifanya, maana upendo ndani yako umepungua. Na kama umepungua, unahitaji nini? Kujaa Roho Mtakatifu ili uendelee kupenda. Ili uendelee kupenda. Otherwise utakuta hicho kitu umekiacha. Utakuta umekiacha. Kwa nini? Kwa sababu hauna upendo ndani yako tena. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kufanya hicho unachokifanya ambacho Mungu amekuagiza. Unaona kama mimi hapa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea wakati unachoka choka, Mungu. Lakini ukienda ukanyanyua mikono yako, Mungu nijaze. Basi unakuta una energy tena. Unasikia kupenda kuendelea kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu hapa umeichoka biashara yako anataka ifunge. Sasa unaelewa maana yake. Maana yake upendo umepungua. Unahitaji kwenda kwa Bwana ili Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Na akishajaa, kuna pendo linamiminika tena ndani yako ambayo litakupa kwanza kukiona hicho kitu kwa namna nyingine. Kuanza kukipenda tena hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna pendo ambalo Roho Mtakatifu amemimina ndani yako. Haijalishi unapita mahali gani unasikia kukata tamaa. Mara kwanza nilikuwa najua kukata tamaa kunatokana tu labda na nguvu za Mungu kuisha ndani yako. Lakini nikajua pia kukata tamaa pia ni ishara mojawapo ya kwamba upendo umepungua ndani yako. Kwa sababu Biblia inasema, Mungu anajaribu kuelezea upendo kwenye hicho kitabu cha Wakorinto hicho wa kwanza 13. Anasema upendo huvumilia. Haleluya.
Kwa hiyo kumbe kukata tamaa, Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache, si ndio? Lakini ukiona umezimia siku ya taabu, sio tu nguvu zako ni chache, lakini pia na upendo umepungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo huvumilia yote. Upendo una adabu. Nyinyi wadada, upendo una adabu. Utatofautishaje huyu mtu anasema ananipenda ni upendo wa kibinadamu na huu ni upendo wa kimungu? Angalia. Biblia inasema upendo una adabu. Kwa kama unaona kuna upendo lakini unataka kwenda kwenye vitu vingine vingine ambavyo havijakaa sawa, maana yake huo sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu una nini? Una adabu. Upendo wa Mungu ufadhili, maana yake unatoa. Ndio maana nimekwambia hutakiwi kutafuta kwanza kutoa, unatakiwa kutafuta kupenda. Unatakiwa kutafuta kupenda. Mtu anayekupenda, nafikiri walio kwenye ndoa wanaelewa. Mtu anayekupenda mara chache sana ukamuomba kitu, unakuta vinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekupenda na unampenda, vinakuja tu. Kwa hiyo kanuni hapo ni kutafuta kumpenda Mungu, lakini pia ni kutafuta kupenda unachokifanya. Mungu akupe upendo wa kupenda unachokifanya, lakini pia akupe kupenda watu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tafuta kumpenda Mungu, tafuta kupenda watu, na tafuta kukipenda hicho unachokifanya. Ukitafuta kufanya hivyo vitu, chochote unachokifanya kwenye hayo maeneo kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo siku zote tafuta kumpenda Mungu. Wako ni mkuu sana, Mungu. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi mahali hapa. Asante kwa sababu hii mvua haitatuzuia sisi kupokea kile ambacho umekikusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Laba shaka robo zata raka shata lika shaka rapa zata karaba shata lika shaka robo zuza lika shata karaba sando robo siza lika shaka raba zata robo shoto lika shaka raba zeketekesho. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya ahadi ya Roho Mtakatifu uliokuwa umetupa, uliokuwa umetupa, uliokuwa umetupa. Na mimi leo ninapokea hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukanijaze, ukajae, ukajae ndani yangu, ukajae ndani yangu, ndani yangu. Na utakapokuna jaa, na utakapokuna jaa, ukanipe nguvu, ukanipe nguvu, ukanipe na upendo, ukanipe na moyo wa kiasi, ukanipe na moyo wa kiasi, ukanipe na moyo wa kiasi. Chochote kile ambacho nimekikatia tamaa, utakapojaa ndani yangu, nikapate nguvu, nikapate nguvu, nikapate kukipenda tena, nikapate kukipenda tena, nikapate kukipenda tena. Nguvu zako zikajae ndani yangu, nguvu zako zikajae ndani yangu kwa namna isiyo kawaida, kwa namna isiyo kawaida. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Karibu ndani yangu. Wote tufumbe macho. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Nikajae, nikajae, nikajae na kunena kwa lugha, na kunena kwa lugha mpya, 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 na kunena kwa lugha mpya. Ukajae ndani yangu, ukajae ndani yangu kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Ulijaa ndani ya Sauli ukambadilisha akawa mtu mwingine, akawa mtu mwingine. Na mimi leo ukajae ndani yangu, ukajae ndani yangu, nikawe mtu mwingine, mtu mwingine. Iwe kuna tabia zinanisumbua, utakapojaa ndani yangu hizo tabia zikaondoke, hizo tabia zikaondoke. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Nina kiu na wewe, nina kiu na wewe. Ninaomba jaa ndani yangu, karibu ndani yangu, ujae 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 ndani yangu. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Nipo tayari kukupokea, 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 nipo tayari kukupokea. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Kadri unavyosema asante Yesu, kuna nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atajaa ndani yako, atajaa ndani yako. Utaanza kusikia maneno mengine. Kama hujawahi kunena kwa lugha, kama hujawahi kunena kwa lugha, hakikisha umefumba macho. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Usiweka pa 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 pa. Yes, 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 yupo karibu yako, yupo karibu yako, yupo karibu yako, yupo karibu yako. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yupo kapa pa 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 pa. Yes, wengine wameanza kupokea, wengine wameanza kupokea, wengine wameanza kupokea. Nasikia yupo juu yako, yupo juu yako, yupo juu yako, yupo juu yako. Pokea Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Hujawahi kunena kwa lugha, hujawahi kunena kwa lugha. Utasikia tu unaanza kutamka maneno mengine, maneno ambayo hujawahi kujifunza, maneno ambayo hujawahi kujifunza, maneno ambayo hujawahi kujifunza. Pokea, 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 pokea. Naona watu wameanza kupokea. Yes, yuko juu yako. Ora pa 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 pa. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Watu wameanza kupokea, watu wameanza kupokea. Pokea, pokea, pokea. Yuko juu yako, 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 yuko juu yako. Usimwangalie mtu. Wewe endelea tu kusema asante Yesu. Endelea kusema. Yes, naona watu wawili wanapokea. Kuna watu wawili hawajawahi kunena kwa lugha. Naona Roho Mtakatifu ananiambia wanapokea. Yes, ndio hivyo, ndio hivyo napokea. Yeah, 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 yeah. Rabababababa. Rababababa. Yes, katabababa. Na wewe inawezekana nena kwa lugha, lakini unataka dimension nyingine. Lakini nataka dimension nyingine. Yeye wewe nena tu kwa lugha. Wewe nena tu kwa lugha. Kuna dimension nyingine itakuja juu yako. Kuna dimension nyingine itakuja juu yako. Pokea, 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 pokea. Yuko juu yako, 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 yuko juu yako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea. Kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa. Yeshataba, likashataba, likashataba, likashatakataba, likashatakatakata, yagashakata. Yes, naona unajazwa, naona unajazwa. Acha kujizuia, acha kujizuia. Kama hujapokea, endelea tu kusema asante Yesu, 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 endelea tu kusema asante Yesu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Receive it now, receive it now, receive it. Pokea Roho Mtakatifu. Yes, receive it, receive it. Yes, yes, karaba. Yes, yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, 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 ndio jazwa, ndio najazwa hivyo. Lika ba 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 ba. Yes, kate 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 kate. Yes, karabasha. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Yes, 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 yes. Yes, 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 ndio hiyo. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Usiongee Kiswahili, endelea kunena.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, karababababa. Rababababa. Yes, receive it. Receive it. Yeah, rababababa. Rabashata. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Watu wanapokea. Yes, endelea, usinyamaze. Usinyamaze. Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Hata kama umepata neno moja, hata kama umepata neno moja, endelea nalo hilo neno. Endelea nalo hilo neno. Endelea nalo hilo neno. Endelea hilo nalo hilo. Yes, watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Yes, pokea, pokea, pokea. Pokea zaidi. Likasha. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, endelea, endelea. Yeah, rababa. Yes, wanapokea. Yes, ndio hiyo. Yeah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Yes, pokea. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, endelea nalo. Yes, endelea, endelea. Watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Hujawahi kunena kwa lugha. Hujawahi kunena kwa lugha. Yes, receive it. Yes. Yes. Yes, usijizuie. Usijizuie. Yes. Yes. Yeah. Hata kama umepata neno moja, endelea rapa pa pa pa. Yesu, watu wanapokea. Yes. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Lugha usiache. Hakikisha usiache. Endelea na hilo neno moja. Lika shataba, lika shataba, lika braga zuza. Yes, naona watu wanapokea. Naona watu wanapokea lugha mpya. Yes, endelea. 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 Pokea. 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 Watu wanajazwa. Yes, level nyingine, level nyingine. Level nyingine. Level nyingine. Level nyingine. Yes, endelea. Rabashakata, rakasata, rapapapa. Nasikia tu tongues of fire. Tongues of fire. Tongues of fire. Tongues of fire. Yes, kalabashusha. Yes, watu wanapokea. Naona watu wanapokea. Naona watu wanapokea. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Receive it now. Pokea ja Roho Mtakatifu. Yes. Roho Mtakatifu ja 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 ja. Ja ja. Ya, kama hujapokea sema, endelea kusema tu asante Yesu. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Receive it now. Yes, yes. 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 Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hujawahi kunena kwa lugha. Usiache kusema asante Yesu. Yes. Yes, pokea. Pokea. Yes, yuko juu yako, yuko juu yako. Receive it. Receive it. Receive it now. Fungua moyo wako. Yes, receive it. Receive it. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Yupo karibu yako kuliko unavyofikiri. Yes, receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yes, receive it. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost.
Asante Yesu. Asante Asante Yesu.
Pokea. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea. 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 Yes, karabashata rapakasata likashata karaba. Yes, naona kuna watu wawili. Roho Mtakatifu mwingine, hawa ni wengine. Hawa ni wengine. Hawa ni wengine. Yes, yes, receive it. Receive it. Yes, receive it. Receive it. Receive it. Receive the Holy Ghost. Yes, yes. Kuna maneno yanatokea ndani yako. Yes, karabababa. Yes, receive it. Rabashaka rabababa. Likashaka rabababa. Rapazata. Likashakata. Yes, pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Roho Mtakatifu yuko juu yako. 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 Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Naona Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Anashuka juu yako. Pokea, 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 pokea.
Likashata, likashata. Usiogope, usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Ndo huyo, ndo huyo, ndo. Yesu unajawa, unajawa, unajawa. Thanks, thanks. Yes, karababababa. Rapashata. Ukijibanabana upokei. Ukijibanabana upokei. Ukijibanabana upokei. Ukijibanabana upokei. Ukijibanabana upokei. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Naona watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu. Yeah. Yes, ndoyo, ndoyo, ndoyo. Le reba shata. Pokea, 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 pokea. Naona mwingine anaona na maono. Naona mwingine anaona na maono. Naona mwingine anaona na maono. Pokea, pokea, pokea. Yuko juu yako, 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 yuko juu yako. Receive it now. Receive it now. Rebashata, likashata, yagashata, likasata, likashata karaba. Receive it, receive it, receive it. Pokea, watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Yes. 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 Receive it. Receive it. Pokea jaza. Yes. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea. Yawa. Yawa. Yawa yuko juu yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, pokea, pokea. Pokea, ndio hilo neno moja. Receive it. Rabababababa. Rabababababa. Likashata, likashata, likasupa, likashoto. Yes, yes.
Yesu asante.
Receive it. Receive it. Yes, pokea, pokea, pokea.
Yesu asante.
Open your heart. Yes.
Napokea.
Pokea, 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 pokea.
Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante.
Rabashata, rapapapapa, rapapapapapa, rabababababa, ribashata, likashaka rabasata, likashaka rabakora basata, likashanda rabasata, likashaka rabakasira, yagashaka rabababa, rapazata, likashaka rabakasira. Yes, in Jesus my name. Amen, amen. Yes. Wewe endelea tu kama unasikia kutoka kuacha, endelea. Nataka watu hapa ambao hawajawahi kunena kwa lugha na leo wameweza kunena kwa lugha. Uko hapo. Hujawahi kunena kwa lugha? Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Yes. Hujawahi kunena kwa lugha kabisa. Uko na leo umejazwa Roho Mtakatifu. Sogea tu hapa mbele. Yes. Yes, hujawahi kunena kwa lugha kabisa lakini leo umenena kwa lugha. Sogea hapa mbele. Yes, endelea, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo. Yes. Hujawahi kunena kwa lugha kabisa na leo umenena kwa lugha. Sogea hapa mbele. Kama uko nyuma, sogea tu hapa mbele. Okay, mtatuambia nini kimetokea? Mtuambie nini kimetokea?
Nilikuwa naomba nikajisikia kunena kwa lugha sijawahi.
Hujawahi. Ulisikiaje? Ulisikia tu hivyo.
Nijisikia kunena kwa lugha nikanena kwa lugha.
Ukanena kwa lugha. Ulisikiaje sasa?
Najisikia.
Ehe, na wewe?
Nilivyokuwa nasema asante Yesu, asante Yesu, nijikuta tu natamka Yes.
Unatamka nini?
Maneno ambayo sijawahi jifunza na sijawahi jua popote. Yes.
Ehe, na wewe?
Nilivyokuwa naomba ndio hivyo tu, nikajisikia nasema maneno yananena kwa lugha.
Ukasikia unatamka nini?
Maneno.
Maneno. Tuambie mama.
Nilipokuwa nasema tutamke Yesu Yesu, nilipokuwa naendelea kutamka Yesu Yesu, nikasikia tu kama kuna neno limekuja, sijui ni neno gani, nikalitamka. Ndio hivyo nikajikuta nime.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vitu vinawezekanika. Amen. Yes, hivi vitu vinawezekanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Na mvua imeisha. Amen. Mungu awabariki sana.